Amevaa nguo nyeusi za watu walioko msibani na yuko nyuma ya nyuma, kuna jeneza iko mbele na kuna watu wawili, mmoja watatu actually, mmoja amebeba maua, mwingine amebeba msalaba, na yeye kule nyuma yuko yeye na watoto moja, mbili, tatu, wanne. Una watoto wangapi?
Wanne.
Una watoto wanne, sio? Prophesy. Yeah, niliona ana watoto wanne, na li jeneza lilobebwa ni la mwanaume na namwona analia sana, na huyu mwanamume anaitwa Ezekiel. Ezekiel ni nani?
Ni mume wangu.
Ni mume wako, sio?
Prophesy.
Ezekiel ni mume wako. Ah?
Amina.
Ezekiel ni mume wako.
Ndiyo.
Ezekiel ni mume, yupo?
Yupo, ndio.
Oh, okay, nisikilize. Kuna roho ya mauti imetumwa kwake na atakufa ndani ya siku 27 kuanzia leo. Na hii roho imetumwa, atakufa tu kifo cha ghafla, na kifo chake itakuwa ni misukule, atachukuliwa misukule. Maana namuona mtu anayemuua. Wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni mtu wa wapi?
Wa Mbeya.
Na Ezekiel naye ni mtu wa Mbeya.
Ndiyo.
Namuona mtu anayetoka Mbeya. Na kuna jamaa huyu anayemuua anataka kutoa kafara, maana anataka aweze kutengeneza biashara zake, anaitwa Daniel.
Ndiyo.
Daniel ni nani?
Ni shemeji yangu
Daniel ni shemeji yako.
Prophesy.
Mmoja ameanza kunizuia. Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Sema fire.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper one. Flash Radi. Tabiri Baba.
Sasa baba ameniambia naenda kumuua Daniel katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Sema flash ya radi, tabiri.
Flash Radi tabiri.
Natabiri, ninatamani niweze kufyatuka kidogo.
Fyatuka.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Lipuka fyatuka.
Baba ameniambia if I be a man of God, ndani ya 2022 hakuna atakayekufa katika familia yako.
Hey. Aha.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Umenielewa vizuri?
Nisaidie baba.
Huyu mwanaume anauliwa na huyu shemeji yako anaitwa Danieli.
Kweli kabisa baba.
Nataka mpaka kufika saa 2 za usiku niwe tayari nimemwondoa Danieli duniani.
Nabii, mama huyu kama mnavyomwona kanisa, huyu mama ni mtu mzima na analia machozi. Na pia Mungu, mtu hawezi kupangwa akalia machozi hivi. Mama huyu amesema yote unamtabiria ni kweli, na kweli kuna shida kati ya Daniel na Ezekiel. Kuna shida kati ya Daniel na Ezekiel.
Nataka nimue Danieli wako. Na hata malizia tu kwa Ezekiel. Naona mtu anaitwa Alex. Alex nani? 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 Alex mwana wa kwanza. Alex ni kichaa. Ni chizi. Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia. Kuna
Professor!
Get up of somebody.
Professor!
Get out of somebody.
Professor!
Namuona mtu aliyefanywa chizi. Namuona mtu aliyefanywa chizi. Anaitwa Alex. Na huyu nisikilize.
Baba tabiri.
Nimetumwa nikiwa kwenye tumbo la mama yako.
Aha.
Baba alishanigeuza kuwa nabii.
Yes.
Na amenipa macho ya kuona zaidi ya bundi.
Yes.
Ndege bundi peke yake anaona kwenye giza.
Yes.
Leo naona kasa yako naichongoa. Nataka nimuue Danieli wako. Nasikia jina Gladness. Gladness nani?
Mwanangu wa mwisho.
Yuko wapi? Yuko hapa. Nasikia jina Grace. Grace ni nani?
Mwanangu wa pili.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia sasa.
Prophesy.
Na hawa watu wameandikiwa kifo. Baba anasema ameshuka ili aweze kucancel roho ya mauti. Kila mauti katika maisha yako leo ninaicancel katika jina la Yesu. Watu wangeshangilia wale wapokee kwa haraka. Wape pasi ndefu, sema fire.
Fire.
Nasikia jina sikujua, sikujua ni nani?
Sikujua ni mtoto wa babangu,
Mtoto wa nani?
yani tuko baba mmoja mama mzazi.
Nieleze tu kifupi, ni mdogo wako au ni nani?
Mimi ni dada yangu.
Wewe ni dada yako.
Eh.
Niangalie. Sikujua. Sikujua. Amesema
Zoom. Download it, daddy. Prophesy and download it.
ninapoangalia mishipa yangu hapa, namuona sikujua wamemrushia ugonjwa wa ukimwi.
Ndio. Ndio, na mume wake
Naye nani ana ugonjwa wa ukimwi?
ndio alishakufa mume na watoto wake wawili na
Na mume wake. Kuna watu hawataki sasa kunielewa.
Oh! Prophesy.
Na huu ugonjwa Inakuja kwako.
Upo ndio.
Unao?
Eh.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa. Unao? Unao?
Ndio.
Una ugonjwa wa ukimwi?
Ndio.
Jesus. Naomba leta maji ya uzima, namponya sasa hivi.
Yes. Prophetic ultrasound.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, na viwango ni faida yangu. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, na viwango ni faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, na viwango ni faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, na nabii wangu ni faida yangu. Yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Yes. Receive your deliverance. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Hiyo ni nguvu ya Mungu.
In the mighty name of Jesus.
Hiyo ni nguvu ya Mungu katika madhabahu ya Gathering of Eagles.
In the mighty name of Jesus. I decree that this woman is free from HIV.
Natangaza kwa huyu mwanamke yuko huru kutoka kwenye HIV.
She's free from HIV.
Yuko huru kutoka kwenye HIV.
She will go for testing tomorrow, and then you will come here with the result.
Kesho tena kwa ajili ya kupima na utakuja hapa na matokeo.
Utakuja hapa na matokeo.
Yes.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Christina Ndio.
Unaitwa Christina. Mungu amekuponya katika jina la Yesu.
Ndio.
Mungu amemponya tayari katika jina la Yesu. Mungu amemponya tayari katika jina la Yesu. Na walikuwa wamemwandalia vitu vibaya na ajali ili aweze kuvunjika kiuno. Ajali ya bodaboda nayo nimecancel katika jina la Yesu.
Kweli asubuhi kwa bodaboda, asubuhi wakati tunakuja bodaboda ikawa imeanguka imekaa upande, lakini mshukuru Mungu alipata.
Ha? Bodaboda ya nani?
Tulikuwa asubuhi wakati tunakuja huku nilipanda bodaboda na mwanangu nani Grace.
Ulikuwa umepanda bodaboda. Kwa hiyo ulidondoka na bodaboda.
Yaani imedondoka.
Sema naona nini?
Ajali ya bodaboda.
Ajali ya bodaboda. Labda umeniambia chochote mama.
Hapana baba.
Labda mimi na wewe tunafahamiana.
Hapana baba, ndo mara yangu ya kwanza.
Sema fire.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper one, flash ya radi, nabii mjanja, mpaka mafuta kijanja, kutuvusha kijanja. Professor.
Mungu anakukomboa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante baba.
Na Mungu anakomboa uzao wako.
Asante baba.
Uzao wako hautalia tena.
Asante baba.
Na mumeo nimemtoa kwenye jeneza kwa damu ya msalaba.
Amen.
Hao wameharibiwa. Nasikia Mungu ananiambia jina Pili. Pili ni nani?
Pili ni dadangu.
Anaumwa kifua.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa.
Hey! You are too much.
Naye alikuwa amewekwa kwenye jeneza. Ninapomchomoa mume wake kwenye jeneza nafika hapa, Mungu